Said Chino huyo ameingia kwenye ulingo na bila kupoteza wakati wowote na amleta kwenu mpinzani wake katika kona nyekundu. Huyu hapa Ibrahim Class Mawe.
Kizo mnyama Woo!
Two. One.
King Class. Yes, Mawe. Nikisema king malizia class, king class. Nikisema king malizia
Class king, class one.
Nani kama Ibra?
Hakuna nani kama class, hakuna.
Nani kama Ibra?
Hakuna nani kama class, hakuna.
Aina ugaigai, Ibra na tena ngumi unajua.
Aina kujishaua. Jua.
Yes.
Tunampiga mtu na nyota tunachukua.
Chukua. Kevin
Majiba, nikisema jab, malizia light, jab, light.
Telo.
Nikisema amba, malizia cut, amba, cut.
Mabe.
Nikisema lefty, hook, lefty, hook.
Malizia
Hook. Tabata Iba anauliza nini shida kupiga mtu KO kwake kama kawaida. Wanangu kama kawaida.
Mwanangu Ibra chapa, tuchapie
Championi wa Tabata mpaka kae, yeah, nakukubali una wina wina. Nachapa mpaka kae, championi wa Tabata mpaka kae, yeah, tunakukubali una wina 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 wina, tunakukubali wina wina. King Class Mawe. Woo! Gaddafi. Pa, Rage. Pa, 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 pa. King Class Mawe. Pa, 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 pa. Wait, pa, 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 pa. Pa.
Ibrahim Class Mawe ameingia kwa staili yake tofauti. Hatujui aliyomkuta barabarani kabla ya kufika hapa, tajua pale kengele ikilia. Niwakumbushe tu kwamba pambano hili ni pambano la round 10. Pambano kuu usiku huu ambayo tunasema ndio main bout of the night. Kutoka hapa Warehouse Arena Oyster Bay Masaki, usiku wa Classic Fight, tunasema kazi ipo. Kinachopiganiwa leo ni mkanda wa ubingwa wa taifa katika uzito wa super feather. Hii ikiwa imeandaliwa na Mdeme Promotions chini ya promoter Esther Mdeme, na ikiwa imepewa baraka zote na kamisheni ya ngumi Tanzania TPBRC chini ya rais wao sio mwingine bali ni Chaurembo Palasa. Mabibi na mabwana, kazi ipo. Wadhamini wetu sio wengine ni pamoja na Neferland Hotel, Stay Rocks, WS14, Extra Sporty, Chapel Ride Tanzania, Robbie Wana Pharmacy pamoja na Just Fit. Tukiwa mubashara kupitia Azam Sports 1, ambapo kengele ikilia, referee wa mchezo huu atakuwa sio mwingine bali ni Emmanuel Mlundwa. Judge namba 1, Judge Pembe Ndava. Judge namba 2, Judge Anthony Ruta. Judge namba 3, Judge Modest Rashid. Timekeeper wetu au mweka muda sio mwingine bali ni Abdalla Neneko. Kamisa wetu sio mwingine ni Pendo Njau. Na sasa namtambulisha kwenu kutoka kona nyekundu, akiwa amevalia bukta yake yenye rangi nyeusi pamoja na zambarau, akitokea Dar es Salaam Tanzania, na akiwa ni mtaalamu wa kutumia style ya Orthodox. Amekwisha panda ulingoni mara 35, ameibuka na ushindi mara 29, amepoteza mapambano 6 tu, hajawahi kugawana point na mtu, yani draw, na kwa mara 18 amewakalisha watu wapinzani wake kwa njia ya knockout. Hahitaji kutambulishwa sana. Huyu sio mwingine Tanzania, ni yeye Ibrahim Class Mawe. Nageuka kwa upande wa pili wa ulingo, nakutana na mpinzani wake akiwa kwenye blue corner, akiwa amevalia trunk zake za rangi nyeupe zikiwa na tari za rangi nyeusi pembeni. Anapigana kwa style ya Orthodox. Huyu bwana amekwisha panda ulingoni mara 32, ameshinda mara 19, amepigwa mara 11 tu, ametoa draw mara 2 na amepigana mara 14 na kuwakalisha watu chini kwa njia ya knockout. Anachosema yeye, lugha ya ngumi ni zaidi ya maneno.
Huyu hapa sio mwingine, mwamba kabisa, Said Chino. Mara baada ya hapo tuko nao wadhamini wetu hapa juu, kamisheni ya michezo wako hapa. Sasa hivi ni kazi ya referee kuwakagua mabondia wote kuhakikisha kwamba wako tayari kuweza kupambana na pambano letu kuweza kuanza rasmi.
Mimi tayari nimeshakagua.
Asante sana. Tanzania anaambiwa mabondia wote wako kamilifu, mpo tayari? Basi kazi ipo.
Mambo ya kuongea mkanda watu wakishacheza huko. Tusimame nyuma bondia, kamera ziko. Nimeongea na nyinyi kabla mjaja hapa. Kila mmoja nimeenda kumtembelea. Nachoambieni, tiini amri zangu kila wakati. Yaani kwa Kiingereza, obey my commands all the time. Vile vile nataka wewe mwenyewe ujilinde. Protect yourself all the time. Kama kuna mtu ana swali aulize sasa hivi. Kama mna maswali nawatakia mafanikio.
Haya sasa, kazi ndio hiyo inaanza. Kazi ipo. Wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo. Tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Haya, shughuli ndio hiyo Aidan, tulikuwa tukisubiri ambayo inatupeleka siku ya pili ya siku. Tulikuja jana hapa, tunaondoka leo.
Yeah. Yes.
Na ni Ibrahim Class Mgenda dhidi ya Said Chino. Pamba mno.
Marafiki wa zamani.
Na nilikuwa namuuliza hapa Nasibu kwamba muda ambao walicheza pamoja na sasa hivi unaweza ukafanya mmoja mfahamu mwenzake.
Yeah.
Kitu ambacho kipo ambacho muda mwingi ambao mmekutana ndio maana unakuta kuweza kuogopana kwa sababu ni muda mwingi ambao ulipita. Kama ingekuwa hivi karibuni kuna mtu angejua kabisa ipambano mimi napoteza. Lakini kwa sababu ni muda mwingi na waliachana mbali, ndio wala kuta kila mtu ana maarifa yake alishaongezeka toka awali. Kwa hiyo ndio maana umekuta ametakana.
Haya, Ibrahim Class Mgenda, unaweza kumuona huyo ambaye ana outfit yake imeandikwa Just Fit. Urembo wa kijani kidogo, lakini kwa upande wa Said Chino yeye ana outfit yake hapo ina red na black. Wanakutana kuonyeshana umwamba baada ya tambo za muda mrefu. Utulivu wa Chino nao naupenda. Jinsi mabondia wote walivyoanza, unaona kabisa kuna jambo ambalo lipo hapa. Nasibu, mkiwa na upinzani huo kama tulio ambao tumesikia wa mtaani na wapi na kuweza kupambana, unapoingia kwenye lingo kama hivi inakuwaje?
Pambano linakuwa na hofu sana kwa sababu inakuwa la nivuta nikuvute. Sema tu mnakuja kuimaliza hofu ni hii hapa tayari mshaambiwa box. Yaani hapo hofu yote inakuwa imeisha na hofu imekata. Ninachojua hapa kabisa ni kupigana tu. Kwa hiyo hapo najua hamna hata mtu mwenye hofu hata mmoja hapa.
Haya. Naangalia utulivu wa kila mtu, ila Ibra Jaba Ijalala, Said Chino naona yeye anamkaribisha na amekuwa kama vile ana time kwenda kufanya counter attack, kumfanya counter Ibrahim Class,
Yes, na imekuwa ngumu kufanya counter kwa sababu Class amekuwa mepesi kutoka. Ukiangalia hapo anapoingia kwenye boxing zone ama kwenye range ya kupiga, akipiga tena anatoka kwa haraka. Kwa hiyo inamnyima fursa Chino kuweza kufanya counter punching. So far.
na anatembeza zote. Class naona piga jab right inakwenda, anahesabu. Chino yeye bado amespend muda mrefu akisubiri. Simgusi Nasibu hapa, nitamuuliza tu raundi ikiisha. Lakini shughuli unayoweza kuiona, Said Chino anamtafuta kwenye kona. Class amekuwa mwepesi kutoka miguu yote miwili, miguu ya nyuma pembeni, na upande ambao anaonekana Chino amefanyia kazi kwa mtazamaji, ukimweleza lugha za ngumi itakuwa ngumu, lakini unaambia upande wa kulia umeonekana Ibra anavyotoa mkono, Chino anapeleka labda
Ingawa hajafanikiwa pia kwa sababu ukiangalia, ukihesabu idadi ya punches ambazo Chino ameland, sidhani kama kuna punch yote ya kichwa ambayo imekuwa landed.
kabisa, lakini
Nyingi ni baadhi ya body punches zile ambazo zimekuwa zikifanikiwa.
na huko ndio ambapo kama unavyosema, yani yeye kapafanyia kazi sehemu ambayo bado hajafanikiwa kupeleka mkono.
Ukiondoa
Naam, Nasibu.
Kitu ambacho nilichokipenda, kila mtu anacheza kwa weledi wake. Kila mtu anacheza kwa jinsi alivyo training. Jabu zao zote naona wote wana jabu nzuri. Sema Chino nimeona kabisa ana kitu kimoja, yani anatafuta Counter punch.
Yeah.
Lakini Class namuona muda mwingi ana mikono yake mwanzo mwisho inakuwa inachomoka.
Yeah.
Ni pambano zuri bado ambalo ni raundi ya kwanza hii.
Na Class of course kwenye raundi ya kwanza amefanikiwa sana kutawala ile range, ile distance kati yake yeye na Said Chino na kumforce muda mwingi Chino kukaa kwenye range ambayo amekuwa ili ampate Class anapaswa kuingia ndani, kupiga hatua moja kuingia ndani. Imekuwa ngumu kwa sababu Class amekuwa pia mzuri na footwork yake. Amekuwa akipiga anatoka. Kwa hiyo imemnyima fursa Chino kuweza kuingia na kumkamata Class. So imekuwa round ya kwanza ambayo Class alifanikiwa zaidi kwenye kuscore na jab na combination punching pia.
Class anaonekana jab yake inamfanya Chino asiwe katika utulivu.
Yeah.
Angalia jinsi ambavyo gadi yake sasa hivi inavyorudi. Mwanzoni alikuwa gadi imeshuka chini kabisa katika raundi ya kwanza, akitegemea body movement, kichwa, bega, lakini angalia jab yake inamnyima uhuru kabisa Chino wapi pa kuweza kufanya shambulizi lake analolitaka, na amekuwa akitoka kulia na anatoka kushoto, anatoka kulia, anatoka kushoto, na anahesabu landed ngumi ambazo zina land katika paji la uso la Chino zinakuwa na idadi kubwa sana kuliko Chino ambaye anasubiri. Jab zinatembea nyingi sana.
Na hiki ambacho tunakishuhudia hapa ndio mtihani ambao unawashinda mabondia wengi sana, kumforce Class achezee ndani. Class anapenda ku keep distance, kutunza umbali. Nasibu pia alishindwa huo mtihani wa kumlazimisha Class achezee ndani ili umpate kirahisi. Ukiangalia hapo unaona bado Class ameendelea kucheza kwenye umbali akitumia jab yake na footwork yake kwenye kutembea kama hivi.
Nini ni ugumu kitu gani kinakuwa kigumu kumsogelea Class, kumfanya aje uweze kuingia ndani?
Mtu aliyokuwa katika mchezo wake kumbadilisha, kwa sababu Class so underground. Class ni bondia mzoefu.
Yeah.
Kwa hiyo yani kumtoa katika ile style yake ambayo wewe unaitaka kumchezesha ni ngumu sana. Yani labda wewe uwe hauna formula. Yani wewe labda uwe yani ndio mingumi yako hiyo hiyo ya kila siku, yani mikotakota minini, labda ndio utajaribu hivyo. Lakini kama wewe ni plan yako ni kila siku ni kucheza kama anavyocheza yeye, kumlazimisha yeye itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye anakuwa so mpya. Yeye ni wa zamani, ni vile vile tu style yake. Wewe utakuwa mgeni, utajaribu lakini utashindwa. Ndio kitu ambacho anachotaka kukifanya Chino, lakini anashindwa.
Na jinsi ambavyo unaona, nafikiri Class amegundua amefanyia kazi weakness ya Chino na jab yake hailali, na Chino naye amegundua kwamba akiachia mikono kipo kinachokwenda, kwa sababu Class anatembea kote, anatembeza jab, anapiga body punch, yani anapiga anapotaka.
Yeah.
Kwa hii round amekuwa akipiga anapotaka. Sikumbuki kuona Chino akihesabu kitu katika face ya hiyo ndio imeweza, na ya pili hiyo, ya tatu ameweza kuhesabu, lakini kulikuwa kuna ugumu sana mwanzoni kwa yeye kuweza kuingia na hii jab baada ya kushuka chini katika hii sekunde.
Yeah, ya pili, ya tatu. Yeah. Yes, na imekuwa ni round ambayo sehemu kubwa ya round Class ameendelea kuichukua kwa kuendelea kumlazimisha Chino kukaa kwenye range ambayo amekuwa mpati Class kirahisi, na Class ameendelea kuscore kwa jab na combination punch ambayo leo nimeona imekuwa effective sana Class kwenye combination yake. One two combination imekuwa nyingi, zimekuwa zikiwa landed kwenye kichwa cha Chino. So Chino bado anapaswa kufanya adjustment yake kuhakikisha anaizuia hiyo jab na kumforce Class awe ndani, acheze ndani ili iwe rahisi aweze kumkamata. Kama akiendelea kukubali kukaa mbali kama hivi, basi utakuwa ni usiku mzito sana kwa upande wake yeye, kwa sababu Class huwa ni bora na ni hatari akiwa amekuachia distance, amekuachia umbali.
Na ukiweza kuona kwamba yuko serious na hii pambano, unamwona mzee Kinyogoli yupo na ndo anayefanya kila kitu pale kwenye kona.
Kabisa.
Discipline ikiwa ya hali ya juu.
Ukishamuona mpaka yeye yupo juu, ni kazi kazi.
Amepiga ile unaita jebu mkunjo eh? Au ni jebu nini unaita ile? Maana sasa naona na bado analenga kwa body punch, anapeleka upande ule ule ambao ni wa mkono wa kulia wa Chino. Upande ambao mguu uko nyuma.
Na ukiangalia mikono ya Chino ni mifupi. Ukiwa na struggle kidogo, akiwekewa umbali kama hivi inampa ngumu kumkamata Class kirahisi.
Kabisa.
So ili ampate Class lazima step in, apige hatua moja ingie ndani. Na imekuwa ni ngumu kwa sababu Class amekuwa pia mzuri kwenye ku maintain hiyo distance. Wakati Chino anapiga hatua moja kuingia ndani, anapiga hatua moja kurudi nyuma. Kwa anazidi kutunza ule umbali, ile distance.
Hili ni pambano la mwisho la leo. Ibrahim Class Mgenda, Ibrahim Class Mawe. Unaweza kumuona jinsi gani anaangalia afanye nini. Said Chino anamwambia na mimi nimecheza Ulaya. Nimepigana hawa waliowapiga, wameki kwa nani na mimi nimepiga. Kwa hiyo tuje tuonyeshane nani mwamba. Na aidha mimi napenda hii
Yeah.
kuliko kuwa kuna maneno. Watu wenye uzito tutafute top 10 yao.
Yeah. Mimi ukinitaka so tuwape kile ambacho Watanzania watu wanataka kuona, tuwape.
Nitaka tupigane. Yeah.
Tuondoe tata.
Yeah.
Bado mimi tu mnipe.
Bado wewe
Mimi sijalizika, mimi sijalizika kwa Class.
Kwa nani Class hao?
unataka ashuke tena, tuachie baba.
Basi tuachie sisi. Tuachie sisi.
Kwa Class sijalizika.
Hujalizika kumbe. Tuachie sisi.
Tumelipokea. Tuachie sisi.
Chino ndio.
Naona Chino ameanza kuongeza speed. Anaanza kumtafuta na force kwa speed. Kwa sababu kashagundua akiendelea kucheza slow kama vile Itaendelea kumpa nafasi Class ya kuendelea kuscore kutokea mbali.
Na jab ya Class haikunjui kwa mbali kama ilivyokuwa imerudi tena kwa sababu ilikuwa imekunja, lakini anachofanya sasa ni kumpeleka Chino kushoto na kulia ili asiweze kuwa analenga ile target yake. Na kitu ambacho Class hakipendi ni wewe kuja ovyo ovyo.
Hiko ndio kitu hakipendi. Maana mtu ukiwa unakuja ovyo ovyo unakuwa unanifanya nitumie akili nyingi sana. Nakuwa natumia energy nyingi.
Chino amepiga sababu vizuri, jab ikienda yeye anaenda na body.
IQ kubwa kabisa Class anatuonesha hapa ya mchezo. Namna anapotunza umbali, anapotembea, anapotengeneza angles, anapotoka, huo usahihi wake kwenye kulenga, anapotumia jab yake kwa mamlaka.
Na anahesabu. Nasibu, tuambie.
Ya. Pambano ni zuri, pambano ni zuri ambalo pambano limechangamka pande zote. Class yuko vizuri, Chino yuko vizuri. Nimependa anavyofuata, anavyoforce Chino. Ana gadi nzuri. Japo anakutana sometimes na punch ni lazima katika ngumi kutane nazo, lakini ana gadi nzuri na Class napenda anavyocheza, anavyopiga hatua zake na kuhama na kushoto kulia. Yaani wote wako katika performance nzuri. Wote nimependa jinsi wanavyocheza.
Watu wameona Chino amefunguka, lakini nini ambacho kimemfanya Class kuendelea kulenga sehemu ambazo zinakuwa wazi kwa Chino?
Kwanza of course ni kwa sababu ya usahihi wake kwenye kulenga. Class miongoni mwa mabondia ambao wana usahihi mkubwa sana kwenye kulenga target. Hilo ni moja kati ya mambo ambayo kwangu naona ameendelea kumfanya aendelee kulenga amini kumpata Chino. Ingawa pia Chino amekuwa akicheza na gadi ya juu muda mwingi, lakini bado ziko baadhi ya punches zimekuwa zikipita kwenye hiyo gadi ambayo amekuwa akiweka ya juu.
Na bado ambacho kingine nakiona ni Chino anacheza ndani na nje ya ulingo. Amekuwa amecheza na mashabiki, wanamtia moto na yeye anawaangalia. Sasa huku ndani huko peke yako. Chino anaimbwa, Chino amekaza tumbo. Chino, Chino, Chino. Chino anakuja. Ibrahim Class anakwenda. Chino ni bondia sio mbaya, ni bondia mzuri.
Ni bondia mzuri, yes.
Na sio bondia ambayo ungesema kwamba au unaweza kusema kama hizi jab za Class ndo zinazonishtua. Maana yake jab zinakuja kama mashine gani mfululizo. Na nimeiona hiyo advantage ambayo umeizungumzia.
Yeah.
Mikono ya Class mirefu.
Mirefu, Chino mikono yake ni mifupi. Kwa hiyo ili ampate Class lazima akiwa na punch, na punch na step in kuingia ndani. Sasa imekuwa ni ngumu kwa sababu pia Class amekuwa mjanja kwenye kumaintain hizo footwork hapo. Wakati Chino na step in kuingia ndani, anapiga hatua moja kurudi nyuma. Kwa anazidi kutunza ile distance kati yake na Chino na kufanya Chino ngumi zake.
Oh! Class anasema nimekanyagwa chini.
Ngoja tuone replay.
Replay itaonyesha.
Ngoja tuone replay.
Lakini kuna jabu imeingia.
Kuna jab imeingia.
Kwa hiyo ile jabu
Ngoja tuone replay, yes.
Lakini Mlundwa ameiona.
Ya, ngoja tuone replay.
Mlundwa ameiona na nadhani ametumia busara kabla hata tujaona replay.
Naam.
Naona hajamhesabia.
Amehesabia pale, hajahesabu. Hajahesabu.
Hajahesabu.
Hajahesabu.
Hajahesabu. Hajahesabu.
alihesabu.
Alihesabu.
Mlundwa
Ndio maana alikuwa analalamika sasa.
amehesabu kwa ngapi? Maana
Anaona alifanya hivi, alifanya hivi, akati analalamika sijui kati ya juu kwa juu.
akaiachia njiani. Alikuwa ameanza kuhesabu.
Basi ngoja tuone replay itatuondolea utata.
Peleka ngumi nyingine Chino. Chino ana attack. Ibra anatoka. Chino anakwenda. Chino amebadilisha style, amemfanya Ibra aingie katika mchezo wake. Chino anapenda kupigana, anaonekana
Of course, yani ni mtu wa kushindana, anapenda kupigana. Kwa hiyo mtihani mkubwa ambao yuko nayo Chino ni kumforce kuendelea kumlazimisha Class acheze ndani, acheze karibu.
acheze ndani. Lakini Class amerudi. Mabondia wengi nimeona wakiwa wamefanywa ndivyo sivyo au kitu ambacho hakipo, wakikasirika basi wanaendelea kukasirika muda wote. Lakini mbona Ibra baada ya malalamiko yake amerudi kwenye eneo ambalo ametakiwa kurudi.
Naam.
Tasubiri kuona replay ya nini kilitokea. Ibra anasema alikanyagwa.
Naam, ngoja tuone kipi hasa ambacho kilitokea kwenye hiyo knockdown ambayo ilitokea kwenye hii round iliyopita. Naam. Naam. Naam.
Sawa. Hii hapo mguu. Utarudia tena lakini hii jiona kwa shoti ile ya juu.
Akituletea shoti ya juu tutaona vizuri zaidi. Wakati Chino, yes, wakati Chino anakwenda kuingia kupiga, yes. Alipunch jab wakati akiwa amemkanyaga chini.
Ya.
So wakati Class, yes, wakati Chino anaingia kupiga, ameni kupiga jab, alikuwa amemkanyaga chini. Na
Yeah, kwa hiyo busara zimetumika sehemu mbili.
Ya.
Inaonekana Mlundwa ameweza kuwa Kuona kile ambacho kilitokea wakati anahesabu akakumbushwa, lakini bila Class kulalamika, ina maana kwamba ingehesabiwa pia.
Yeah. Yaani pale alikanyagwa alafu akapigwa.
Akapigwa. Sawa. Shughuli ya moto. Hii jab ambayo inatembea imekuwa na shughuli kweli kweli. Hizo ndo wanaziita kanyaga twende. Leo ni moto kweli kweli kwenye magrupu huko. Wale walikuwa hamjui Chino sasa wanauliza Chino katokea wapi? Huyu Chino ni nani?
Nani?
Lakini ni moja kati ya mapambano ambayo Ibra anapata challenge kwenye raundi za mwanzo.
Na Chino ana jab nzuri sana, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona Class amefanikiwa, amemeza jab ya Chino. Yaani amemforce Chino kucheza kwenye range ambayo jab yake inakuwa inaelea, akipiga inaelea.
Yeah.
Ila kama Chino akifanikiwa ku close your distance na kumsogelea Class, basi jab yake inaweza kuwa na madhara makubwa sana kwa Class. Lakini so far Class ameweza kuimeza jab ya Chino. Ilikuwa ikipigwa inaishia njiani, inaishia hewani. Hayu landed, haifiki.
Chino kwa anaruhusu sana hizo jab zinatembea na zinakwenda nani kwenye counter.
Kwa sababu unajua unapokuwa umeweka mikono juu unakuwa unajizuia sana. Unaweka mikono juu, kwa hiyo sasa tayari opponent wako lazima aone kabisa apige mule mule, apige mule mule kila wakati, afu anakuwa yuko faster. Ndio unakuta jabu nyingi zinakuwa zinaingia kwa sababu mikono yake imekaa kichwani muda mrefu. Lakini pale angekuwa anajaribu kufanya counter ile ile jabu anaikataa anapiga pale, kidogo kuna vitu ungeona, ingemtisha.
Ndio nilichokuwa nakizungumzia kwa Aidan.
Naam.
Nafikiri umekiona vizuri kwamba anaweka guard Chino, lakini jab nyingi yani zinafika hizo
Zinafika. Yes, zinafika kwa sababu pia kichwa ziko baadhi ya nyakati akimove sawa sawa. Yaani guard ipo, yes, lakini pia kichwa kimekuwa kimesimama. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ikipita ile guard basi inatua kwenye target kirahisi.
movement za miguu ya Ibra, Chino wote footwork zao zipo nzuri, ila Ibra amekuwa mwepesi kuingia ndani kutoka nje. Anazidi kuzunguka kiduara kile, anapiga ngumi anatoka. Chino akiwa anasubiri. Kama wewe umelala kesho utasimuliwa. Ngumi kali sana hii. Ngumi tamu. Jab inatembea, jab hailali. Bado hatujaona ile wanaosema kwamba light inatoa damu.
Damu bado sio?
Damu bado.
Time.
Raundi ya tano hiyo imekamilika.
Yeah.
Tukirudi Nasibu.
Pambano bado la moto sana.
Aha.
Kila mtu anajaribu kama Said ana box ndani. Said. Naona Class naye anatumia muda mwingi kama style yake anayocheza. Kutoka nje kujaribu kumtengeneza Said. Na triple zake ndo zinazomfanya mpaka sasa hivi Said awe anapata sana changamoto jinsi ya kuingia. Zile triple triple right, triple triple right huwa zinamchanganya sana Said. Zinakuwa zinafungua gadi yake.
Okay.
Kwa hiyo zikifungua gadi right inakuja kuchomeka. Kwa hiyo akati anampiga Class anakuwa kashatoka. Yeye anaanza kujipanga tena. Yeye anakuwa anaanza kujipanga tena, ndio inakuwa changamoto kidogo kwa Said.
Somo zuri hilo.
Naam.
Sisi tulikuwa tumezoea double jab, lakini hizo triple ndo zimekuwa tatizo. Na bila shaka anayeangalia anaweza akaona nini ambacho Nasib Ramadhani anamaanisha kwenye hizo triple triple jab ambazo zinamfanya Saidi kufungua mikono yake. Bado zinatembea vile vile. Bado anatembea vile vile. Bado anatembea. Chino ana force in. Chino anatafuta. Ibra bado anapiga jab. Anasukuma ngumi. Jab bado inatembea. Kwa kuwa akiambiwa, unamwona master anamwambia chomoka huku, sogea huku, piga toka. Anamwambia njoo mbele, fate mbele. Ingia, angalia kwenye ambapo anamuonyesha mguu gani aingie. Ukiangalia vizuri utaona master akatoa maelekezo kwa msaidizi wake. Kwa hiyo Ibra akiwa ameface upande huu, kuna eneo ambalo anaambiwa la mguu akae, ajae zaidi upande mmoja. Na mara nyingi anaposwing Ibra utafikiri ngumi imekubali kwamba huyu mtu anaenda chini. Kwa nini naona kwamba Ibra anaambiwa aingie upande, mbona atoke upande huu?
Ameambiwa atoke
Okay. Ukiangalia mkono wenye nguvu wa Said Chino ni hiyo right yake hiyo. Na ukiangalia Class amekuwa akimove kwenda kwenye upande wa right.
So nafikiri pengine ndicho wanamkumbusha kwamba ukiwa na move usio unapenda kumove sana kwenye upande wake wenye nguvu, kwa sababu utakutana na right ambayo amekuwa akiset Said Chino. Nahisi wanamaanisha hicho.
Kabisa. Said Chino nimeona pia anatumia nguvu sana. Anatumia nguvu sana. Jebu zinaingia sana. Kuna kitu ambacho kweli sidhani kama mtu ambaye aliamua kumuita Class alikuwa amekosea. Kuna classic fulani ambayo unaiona katika mchezo wenyewe.
Sweet science. Science tamu.
Science tamu sana
Science tamu tunaiona hapa. Lile jina la mchezo. Piga hakikisha wewe upigwi.
kabisa. Zile triple jab unaweza ukazizuia vipi? Kwa sababu nimeona zinamsumbua kweli kweli Chino, na hiyo ndio tatizo ambalo wanalo, au ni Ibra katengeneza mfumo ambao unamsumbua Chino kwenye ulingo leo hii?
Tukizungumzia kuhusu jabu, jabu kwa Class ndio kawaida yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuzipiga mwenyewe, kuzitengeneza mwenyewe anavyotaka yeye. Ni bondia mzuri kwenye jabu na right.
Kwa hiyo na Ibra amekuwa anaenda upande huu ili Chino upande strong side, ili Chino asifungue mkono, kuwe kuna short distance. Naam, kwa upande wako nini ambacho umekiona kwenye raundi ya 6?
Of course niliona ongezeko la speed kidogo kwa Chino kwenye kumfukuza Class, lakini bado Class aliendelea kuhakikisha anamforce Chino aendelee kuwa mbali, lakini kubwa ni namna ambavyo Class ameendelea kuimeza jab ya Chino kwa kumforce achezee kwenye range ambayo jab yake akipiga inakuwa inapelea, inaishia hewani. So Class bado ameendelea kunufaika na maarifa yake kwenye kutawala distance kati yake na Said Chino.
Amecheza kwa akili sana. Unajua watu wanacheza ngumi za ridhaa ndio wanacheza hivi kwamba anapiga ngumi zake anahesabu. Yeye anachohesabu kwamba nitapiga pointi zangu kwa msingi mno. Lakini right ya Chino ndio ina nguvu, na upande wa Ibra ambao uko exposed ni upande ambao ni strong side ya Chino.
Yeah.
Bado jab inatembea.
Na bado imeendelea kuwa ngumu kwa Chino kuweza kutumia huo mwanya kumkamata Class kwenye upande wake wa kushoto ambao amekuwa akilinda kidevu chake kwa bega. Hiyo bega na roll inazunguka kuja kukava eneo la kidevu.
Pambano tamu. Round inazidi kusogea. Ibrahim Class, gloves za rangi ya dark blue, hapa kati nzuri kabisa.
Nice uppercut. Lakini Chino ametuonesha kwamba ana kidevu ambacho sio cha kawaida.
Hey, nyingine tena. Ya pili imepunyua. Nyingine tena. Kwa nini Chino hapa kati zinakubali zinaingia kwake?
Mikono hivi ina maana umeweka mfereji. Unaona gari anaweka pale, ina maana ushawekea mfereji ya kuingiza hapa kati.
Okay.
Tayari mtu anaweza akagusa akagusa akaweka.
Akaweka.
Tayari si ushamwekea mfereji.
Aha. Haya. Lakini kinachonifurahisha bado mabondia wanatembea. Huyu Ibrahim Class bana, hii jab yake vipi? Mbona anamsulubu hivi mwenzake kwa jab tu? Chino anawezaje akatoka kwenye mtego wa jab?
Ese.
Eh?
Yaani kwa jinsi anavyocheza pale.
Eh. Anatokaje kwenye jab Chino? Yaani kwa jinsi unavyoona wanapopigana hapa, ili Chino aweze kuitoka hiyo jab anatakiwa afanye nini? Anaikimbiaje? Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kimekuwa ni kizuizi.
Ndio key, yani ndio ufunguo wa Class kwenye hiki ambacho anakifanya kwenye hii fight. Ni tight kwa sababu yani hiyo jab ambayo tunaizungumza imekuwa supported na footwork pia Class. Yani Class ana maintain distance kwa kutumia jab na footwork yake.
Asante.
Kwa hiyo yani anaweza ka defend jab, lakini unampata vipi Class? Atakimbia bado kwa footwork yake. So no, ni mtihani mgumu, na ni mtihani mgumu kwa sababu pia Chino so far hajajionyesha, hajawa bora sana kwenye kukata ring, kumkatia ring Class.
Na hiko ndio ulichonipa jibu. Yaani nilikuwa naangalia hiyo jab inapokuja ni kama vile yani miguu inapokwenda na jab inapokwenda, angalia, angalia atakaponyanyua jab.
Yeah. Yeah.
Ingawa ni slow mo, angalia miguu yake sasa.
Jab, jab, uppercut, then anatoka, anatengeneza angle nyingine ya kujilinda.
Hapa ana
So yeah, footwork ya Class imekuwa ikisupport hiyo jab yake.
na akapiga tena hapa kati.
Yani anatuza umbali kwa kutumia jab na footwork yake. Anatengeneza angles, anatembea kama hivi. So imekuwa ni ngumu sana kwa Chino kuweza kumkamata Class. Labda pengine kama akifanikiwa kumkamata aanze kupiga pia tumbo ili kuanza kumfanya Class apunguze movements.
Ya.
Yani aachane na kuinda kichwa.
Tumbo pale.
Atafute tumbo ili kupunguza zile movements za Class, iwe rahisi kumkamata yeye.
Haya. Round ya 8.
Nini ambacho Chino amekuja nacho? Nini ambacho Class amekuja nacho? Bado Class jab haijalala. Bana, hii ni mikono ya Marvin Hagler na Sugar Ray Leonard.
Hatari.
Au ni Hopkins huyu?
Na Marvin Hagler na Thomas Hearns. Thomas Hearns.
Thomas Hearns.
Tom Hearns.
Thomas Hearns.
Anatembea na jabu tu muda wote.
Class anapeleka, unaona kamkanyaga, anazungumzia akamkanyaga mguu tena.
Sasa Class kwa experience yake sikutarajia kuona anafanya kitu kama hicho.
Nadhani aliona yuko karibu na refa.
Ni hatari. Unaweza kuongea na refa afu kukutana na ngumi nyingine ikawa ni shida.
Ni hatari sana. Na refa hajaona kile kitendo cha kwanza.
Ya, cheza kwanza sasa utazungumza baadaye round ikiisha au fight ikisimama.
Kwa hiyo Chino amegundua kwamba kwa kufrustrate Ibra kanyage kanyage miguuni.
Ya.
Hii jebu inamzuia sana Chino.
Chino angebadilisha hapa kati.
Yaani
Unaingia na hapa kati muda mwingine.
Nani Chino? Katoka kwenye ile nani yake moja ile.
Yaani hizo hizo ndo anatakiwa zipige zile hapa kati. Anytime.
Hasa changamoto Nasibu ilikuwa ni nini? Ni kwamba hizo uppercut ambazo unazizungumza ni ngumi ambazo zinakuwa za mafanikio ukiwa umefanikiwa kumweka karibu mpinzani wako.
Yeah.
Kitu ambacho Class haruhusu kuweza uppercut nyingi zitakuwa zina miss tu. Zinaishia hewani.
Anapopiga jab jab, hapo upo hapa hapa. 1 2 3 uko hapa hapa. Ina maana pale uwezo hapa kati na kwa sababu tayari kashajaa.
Uwezo hapa kati inawezekana.
Japo anakugusa na wewe utapiga ambayo itakuwa kali.
Ibra amekuwa na mikono mepesi, head movement imekuwa inafanya kazi, jab inafanya kazi, miguu. Sijaona sehemu ambayo naweza nikamkosoa Ibra.
Ya.
Kwa sasa hivi wako ambao wanajua ngumi kuliko mimi wanaweza kawa wameona wapi ambapo amekuwa afanye vizuri, lakini kwa jinsi anavyocheza na Chino sijaona ile pengo ambalo unaona kwamba kuna rupia inaweza kapeleshwa na Chino hapa.
Ni kwa sababu yeye ndiye ambaye anahesabu. Ameendelea kuscore muda wote. Ameendelea kuscore na ameendelea kumlazimisha mpinzani wake yeye ndiye acheze kwenye range ambayo anataka yeye. Kwa hiyo anayefanya the boxing. Kwa maana boxing ni kuscore, sio kupigana.
Ndio. Ndio.
Na so far unaona Class amefanikiwa kwenye kutawala fight na kuscore kama hivi na kumlazimisha Chino muda mwingi awe anakaa kwenye umbali kidogo.
Haya. Mambo yanakwenda haya tukiwa tunaenda kusogea raundi ya 9. Ibra sijawahi kumuona namna hii. Leo upinzani na trash talk zimekuwa nyingi sana.
So poa kabisa.
Hata mlipopigana sikuona kwamba ilikuwa mnapigana maneno kama haya au action ambazo alifanya.
Hawa heshima ilikuwa imetangulizwa mbele sana. Waliheshimiana sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, nini ambacho umekiona raundi ya 9? Bado tutakwenda raundi ya 9, tukitoka tunaenda ya 10.
Nadhani fight mpaka sasa hivi naiona japo Class ameichukua hii fight. Lakini naona bado ngumu kidogo kwa sababu Chino naye bado hajachoka na Chino bado yuko ana force kutafuta target ambazo zile anaamini zikimfika Class hawezi kuendelea. Kwa mpaka hapa sasa hivi, lakini naona Chino amekubali kupokea pokea ngumi nyingi.
Haya. Mimi napenda wanavyoanza bwana, utafikiri wanaenda kucheza American football. Ile touchdown ile.
Hapa kati nzuri.
Hapa kati.
Naona hizo ndio nilikuwa nazizungumzia anytime unatakiwa hizo zipigwe anytime.
Yeah. Ingawa sasa hizo Nasibu nazo ni hatari sana kwa sababu zinakufungua wewe, zinakuexpose.
Mikono inakuwa wazi kabisa.
Zinakuexpose. So ukikutana na counter ya moto.
Yaani hiyo unaweza hiyo counter ukakutana nayo hata ukipiga jabu.
Au sio?
Kwa hiyo unatakiwa sometime ujitoe.
Ujitoe mwanga kwa sababu mchezo wa ngumi huu.
Au sio?
Kwa sababu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo counter anakutana na muda wote.
Chino arudi kwenye kitu ambacho alikifanya raundi ya 3. Raundi ya 3 alicheza bila kumwachia Ibra ajipange. Bila kuiruhusu ile jeb ifanye. Oh, imerudi tena. Oh. Nadhani katika kitu ambacho kinamsumbua Chino mpaka sasa hivi ni hii jab.
Ya.
Yes, jab na maarifa ya Class kwenye kutawala umbali ambayo anamlazimisha Chino hata akiwa anapiga jab yake, jab inaishia hewani na kwenda inaelea hewani kwa sababu imekuwa anaipiga kwenye range ambayo sio range yake. So imekuwa ni faida kwa Class bado kuendelea kutawala pambano.
Na hizi hapa kati alizungumzia na simu ndio hivyo. Mpaka kuna sehemu unaona Class anaingia karibu kabisa, ile hapa kati haitumiki. Yaani akija kuinuka anakuta Class tayari kashaondoka.
Ushaondoka.
Anaambiwa tembea, tembea. Tembea. Kwa kweli utulivu wa mzee Kinyogoli kwenye kona ukiuangalia, sijui kama Nasibu mnakuwaga na makocha wa namna hiyo. Wengi hapa nawaona wanapanda, makocha wanakuwa wanapiga kelele, lakini ana utulivu tu, anasema neno moja anakuachia.
Kabisa.
Hii ni hazina kubwa sana hii. Huyu mzee takriban miaka 75 kama sikosei, lakini bado yuko katika ubora wake, akili inafanya kazi.
Naam.
Utajiuliza anaangalia ngumi kila saa wapi? Yuko YouTube huyu.
Ukiangalia Ibrahim Class. Unajua wakati mwingine unakuwa paka speechless, unaachia watazamaji waangalie kinachoendelea.
Yeah.
Usiwachanganye na sauti, lakini ngumi inatembea, imepigwa right hiyo combination ambayo imemfanya Chino atulie. Ameruhusu ngumi nyingi sana Chino. Yaani kama wanakwenda hivi bila mtu kudondoka, bila kufanya nini. Chino shughuli yake tayari ndogo. Nasibu
Bado umakini upo mwingi sana kwa Class, umakini upo mwingi sana kwa Chino. Ni pambano ambalo la vuta nikuvute, ni pambano ambalo lina umakini mwingi. Class analinda kile alichokitafuta muda wote, na Chino kuna kitu ambacho anakitafuta ambacho anaona kabisa kwa muda huu kashachelewa, ila anakitafuta kwa udi na uvumba. Na Class sasa hivi yupo kwa ajili ya kulinda kile ambacho alichokitafuta muda wote.
anachokitafuta inatakiwa kwamba akikipata basi Class asiinuke, awe kama Mexico.
Ushindi wa Chino hapa nauona kama ni knockout kwa sababu aliruhusu panchi nyingi, triple nyingi ambazo ziligusa kwake.
Mzee Kinyogoli umemwona pale, nitamani wamrudishe pale, ungemwona alichokuwa anakifanya.
Naam.
Yani bado yuko fit. Raundi ya 10. Raundi ya 10 na ya mwisho. Chino sasa atajifungua kabisa. Chino anakata ringi. Yale ndio maneno ya Class yale, na Chino ameumuka. Prime Class jab yake haijalala, haijapoa. Hapa tumesema kuna vingoma kutoka wapi na wapi?
Tabata na Mbezi.
Hivi Tabata na Mbezi si yote kwa Ibra hivi?
Ibra siku hizi anaishi Tabata.
Kaondoka Mbezi tena.
Naona alikuwa Tabata muda mwingi.
Kwake ni nyumbani pale mjini kwake Tabata kwao.
Ndio kwao Tabata. Naam.
Mbezi amejenga.
Kimara
Kimara mbele
Kimara, Kimara. Kwa sio Mbezi kabisa.
ni Kimara.
Ni Kimara. Wakati Chino anatokea Mbezi kabisa, Mbezi mwisho.
Hii ndio sababu ambayo nimeona leo hii tukapata message ile ya Faraji Asas kwa sababu Ibrahim anatoka Iringa.
Naam. Nice combination.
Anatokea Iringa. Na ndio maana nikakwambia kwamba tunakaribia kuona mechi kubwa ya kimataifa Iringa.
Naam, ni jambo jema.
Ulishawahi kwenda Iringa?
Ya kwenda.
Au umepita?
Shapita. Nice combination. Naona hiyo
Chino ni kama kakubali.
combination punching ya Ibra imekuwa ikimlazimisha Chino kuwa kwenye defense zaidi.
Ni kama vile ameamua sasa. Wewe ulikuwa unataka kupigana namna hii, ngoja nikuonyeshe.
Nice combination.
Ibrahim Class anaonyesha kwamba ngumi na boxing vitu viwili tofauti. Anapiga punching bag Ibrahim Class. Anapiga bag. Chino amekuwa kama punching bag. Ibra anajifanyia anavyotaka. Chino anagusa moja, Ibra anagusa nne. Chino anagusa moja, Ibra nne.
Nice combination. Nice combination.
Anapiga tena nyingine, Chino kapata moja, lingekubali ili kotakota.
Boxing katika ubora wake, Pato. Boxing katika ubora wake.
Kabisa. Baada ya hapa tutasikia maneno na uzuri haya maneno yatakuwa kwenye ulingo. Ibrahim Class kafanya anachokipata. Ibrahim Class amemaliza ngumi yake akiwa na nembo yake ya Just Fit, akionyesha sijachukuliwa bure, sijapata endorsement ya bure, sijavalishwa bure. Kile ninachokifanya kinafanya watu wanipe endorsement. Ibrahim Class ameonyesha kile ambacho tumekuwa tukitaka siku zote kwamba kama bondia huko wa nyumbani unanitaka, tutapambana.
Naam. Yeah.
Njoo promoter weke mpunga. Naam, tuanzie kwanza huko nimalizie kwa Adrian.
Naam.
Nianzie kwako.
Yeah. Kikubwa tumeona na tumeridhishwa na fight nzima. Kwanza raundi ya kwanza hadi ya 10 tumeona mkono umetembea vizuri. Ibra Class amefanya alichokifanya, Said Chino naye amefanya alichokifanya. Wote wameperform na ngumi tumeona zote kwa pande zote, ngumi nzuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu, wametuonyesha burudani nzuri ambayo kila Mtanzania nadhani huko atalizika na matokeo yatatolewa na majaji na kila mtu ameona.
Yeah, ilikuwa ni fight nzuri, fight nzuri ingawa kwangu naona kama ilikuwa ni upande mmoja zaidi kwa sababu Class amedominate fight kuanzia raundi ya kwanza akimlazimisha Chino muda mwingi kukaa mbali, kuchezea mbali. Na moja kati ya mambo ambayo nimeona Chino akistruggle kuyafanya ni kwenye kumforce Class achezee mbali.
Kwa mimi kucheza karibu. So imekuwa ni fight ambayo Class kwangu mimi alikuwa kwenye control kuanzia raundi ya kwanza akitumia vyema jab yake, maarifa makubwa kwenye control distance na footwork yake pia ambayo ilikuwa ikimpa wakati mgumu sana Said Chino kuweza kumkamata na kufanikiwa kuweza kumeza jab ya Chino. Chino ana jab nzuri, lakini leo jab ya Chino haikuwa effective kwa sababu jab ya Chino ilikuwa inaelea, ilikuwa imemezwa na maarifa makubwa ya Class kwenye kucontrol ile range kati yake na Said Chino.
Naam, ni muda ambao tumekuwa tukiusubiri, ulitusubirisha, na ukumbuke kwamba kuna mkanda wa taifa ambao ulikuwa unashindaniwa na mabondia hao wawili kwa siku hii ya leo, na nikueleze tu kile ambacho kimejitokeza kinaonyesha ni jinsi gani kumekuwa na ubora katika ngumi. Tumeweza kuangalia mfano ambao ameutoa Ibrahim Class. Mwanzo ilikuwa ni Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani waliokubali kupigana wao, kila mmoja akiwa na uwezo au na ubingwa katika eneo lake, lakini wakakubali kushuka na kwenda kuchezea uzito mwingine. Na tunaona leo kwa mara nyingine baada ya Chino kuongea, Ibrahim Class akasema akitokeze promoter aweke hela, akiweka hela mimi nitapigana naye, sina haja ya kuchagua. Lakini amethibitisha ubora wake kwa sababu ameweza kucheza raundi zote akionyesha kwamba ubora wangu uko katika nini. Alikuwa atafuti knockout, amepita maeneo yote, na wakati tunasubiri judges wamalizie ku hesabu zao na kuja kutangazwa kwa mshindi ambaye atavalishwa mkanda huu wa ubingwa wa taifa. Leo ni siku nyingine, na tukumbuke kwamba kesho wa Tanzania watakuwa katika uwanja leo hii baadaye uwanja wa Mkapa, Young Africans katika mchezo wa kwanza wa fainali dhidi ya USM Alger watakuwepo uwanja wa Mkapa.
Yeah, baadaye.
Kwa hiyo dua wa Tanzania tuwaombee Young Africans. Wasiwasi Mabulambo anaingia hapo tarehe 30 Mlimani City.
Ngumi jiwe Vitasa Night ndio hii hapa. Tumefikia tamati ya bauti zetu usiku huu ambazo zimeandaliwa na sio wengine bali ni Mdeme Boxing and Promotions. Baada ya ngumi ya raundi 10, ngumi safi kabisa, ninayo matokeo ya majaji mkononi mwangu, ambapo jaji namba 1, Jaji Pembe Ndava, yeye ametoa pointi 98 kwa 91. Judge namba 2, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa pointi 97 kwa 92. Judge namba 3, Judge Modest Rashid, yeye ametoa pointi 97 kwa 92. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu ni kutokea kona nyekundu, Ibrahim King Class Mawe.
Kizo. Mnyama.
Nyama.
King Class. Yes, Nikisema king, malizia class, king.
Mawe. Malizia class. Class.
Ona wanapopigana hapa, ili Chino aweze kuitoka hiyo jab, anatakiwa afanye nini? Anaikimbiaje? Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kimekuwa ni kizuizi.
Ndio key, yani ndio ufunguo wa Class kwenye hiki ambacho anakifanya kwenye hii fight. Ni tight kwa sababu yani hiyo jab ambayo tunaizungumza imekuwa supported na footwork pia Class. Yani Class ana maintain distance kwa kutumia jab na footwork yake.
Asante.
Kwa hiyo yani anaweza ka defend jab, lakini unampata vipi Class? Atakimbia bado kwa footwork yake. So naona ni mtihani mgumu, na ni mtihani mgumu kwa sababu pia Chino so far hajajionyesha, hajawa bora sana kwenye kukata ring, kumkatia ring Class.
Na hiko ndio ulicholipa jibu. Yaani nilikuwa naangalia hiyo jab inapokuja ni kama vile yani miguu inapokwenda na jab inapokwenda, angalia, angalia atakaponyanyua jab. Ingawa ni slow mo, angalia miguu yake sasa.
Jab, jab, uppercut, tena anatoka, anatoka, tena anatengeneza angle nyingine ya kujilinda.
Hapa na akapiga tena hapa kati.
So yeah, footwork ya Class imekuwa ikisupport hiyo jab yake. Yani anatuza umbali kwa kutumia jab na footwork yake. Anatengeneza angles, anatembea kama hivyo. So imekuwa ni ngumu sana kwa Chino kuweza kumkamata Class. Labda pengine kama akifanikiwa kumkamata aanze kupiga pia tumbo ili kuanza kumfanya Class apunguze movements. Yani aachane na kuinda kichwa.
Tumbo pale.
Atafute tumbo ili kupunguza zile movements za Class, iwe rahisi kumkamata yeye.
Haya, raundi ya 8. Nini ambacho Chino amekuja nacho? Nini ambacho Class amekuja nacho? Bado Class jab haijalala. Bana, hii ni mikono ya Marvin Hagler na Sugar Ray Leonard.
Hatari.
Au ni Hopkins huyu?
Na Marvin Hagler na Thomas Hearns. Thomas Hearns.
Thomas Hearns.
Tom Hearns.
Thomas Hearns.
Anatembea na jab tu muda wote.
Class anapeleka, unaona anazungumzia akamkanyaga mguu tena.
Sasa Class kwa experience yake sikutarajia kuona anafanya kitu kama hicho.
Nadhani aliona yuko karibu na refa.
Ni hatari, unaweza kuongea na refa afu kukutana na ngumi nyingine ikawa ni shida.
Ni hatari sana. Na refa hajaona kile kitendo cha kwanza.
Ya, cheza kwanza then utazungumza baadaye round ikiisha au fight ikisimama.
Kwa hiyo Chino amegundua kwamba kwa kufrustrate Ibra kanyage kanyage miguuni.
Ya.
Hii jebu inamzuia sana Chino.
Chino angebadilisha hapa kati.
Yaani
Unaingia na hapa kati muda mwingine.
Nani Chino eh? Katoka kwenye ile nani yake moja ile.
Yaani hizo hizo ndo anatakiwa zipige zile hapa kati. Anytime.
Hasa changamoto Nasibu ilikuwa ni nini? Ni kwamba hizo uppercut ambazo unazizungumza ni ngumi ambazo zinakuwa za mafanikio ukiwa umefanikiwa kumweka karibu mpinzani wako.
Yeah.
Kitu ambacho Class haruhusu kuweza uppercut nyingi zitakuwa zina miss tu. Zinaishia hewani.
Kuna muda anapopiga jab jab, alafu kwa hapa hapa. 1 2 3 kwa hapa hapa. Ina maana pale uwezo hapa kati na kwa sababu tayari kashajaa.
Uwezo hapa kati inawezekana.
Japo anakugusa na wewe utapiga ambayo itakuwa kali.
Ibra amekuwa na mikono mepesi, head movement imekuwa inafanya kazi, jab inafanya kazi, miguu. Sijaona sehemu ambayo naweza nikamkosoa Ibra.
Yeah.
Kwa sasa hivi wako ambao wanajua ngumi kuliko mimi wanaweza kawa wameona wapi ambapo amekuwa afanye vizuri, lakini kwa jinsi anavyocheza na Chino sijaona ile pengo ambalo unaona kwamba kuna rupia inaweza kapigishwa na Chino hapa.
Ni kwa sababu yeye ndiye ambaye anahesabu. Ameendelea kuscore muda wote. Ameendelea kuscore na ameendelea kumlazimisha mpinzani wake yeye ndiye acheze kwenye range ambayo anataka yeye. Kwa hiyo anayefanya the boxing. Kwa maana boxing ni kuscore, sio kupigana.
Ndio. Ndio.
Na so far unaona Class amefanikiwa kwenye kutawala fight na kuscore kama hivi na kumlazimisha Chino muda mwingi awe anakaa kwenye umbali kidogo.
Haya. Mambo yanakwenda haya tukiwa tunaenda kusogea raundi ya 9. Ibra sijawahi kumuona namna hii. Leo upinzani na trash talk zimekuwa nyingi sana.
So poa kabisa.
Hata mlipopigana sikuona kwamba ilikuwa mnapigana maneno kama haya au action ambazo alifanya.
Hawa heshima ilikuwa imetangulizwa mbele sana. Waliheshimiana sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, nini ambacho umekiona raundi ya 9? Bado tutakwenda raundi ya 9, tukitoka tunaenda ya 10.
Nadhani fight mpaka sasa hivi naiona japo Class ameichukua hii fight. Lakini naona bado ngumu kidogo kwa sababu Chino naye bado hajachoka na Chino bado yuko ana force kutafuta target ambazo zile anaamini zikimfika Class hawezi kuendelea. Kwa mpaka sasa hivi, lakini naona Chino amekubali kupokea pokea ngumi nyingi.
Haya. Mimi napenda wanavyoanza bwana, utafikiri wanaenda kucheza American football. Ile touchdown ile.
Hapa kati nzuri.
Hapa kati.
Naona hizo ndio nilikuwa nazizungumzia anytime unatakiwa hizo zipigwe anytime.
Yeah. Ingawa sasa hizo Nasibu nazo ni hatari sana kwa sababu zinakufungua wewe, zinakuexpose.
Mikono inakuwa wazi kabisa.
Zinakuexpose. So ukikutana na counter ya moto
Yaani hiyo unaweza hiyo counter ukakutana nayo hata ukipiga jabu.
au sio?
Kwa hiyo unatakiwa sometime ujitoe.
Ujitoe mwanga kwa sababu mchezo wa ngumi huu.
Au sio?
Kwa sababu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo counter anakutana na muda wote.
Chino arudi kwenye kitu ambacho alikifanya raundi ya 3. Raundi ya 3 alicheza bila kumwachia Ibra ajipange. Bila kuiruhusu ile jab ifanye. Oh, imerudi tena. Oh. Nadhani katika kitu ambacho kinamsumbua Chino mpaka sasa hivi ni hii jab.
Ya.
Yes, jab na maarifa ya Class kwenye kutawala umbali ambayo anamlazimisha Chino hata akiwa anapiga jab yake, jab inaishia hewani na kwenda inaelea hewani kwa sababu imekuwa anaipiga kwenye range ambayo sio range yake. So imekuwa ni faida kwa Class bado kuendelea kutawala pambano.
Na hizi hapa kati alizungumzia na simu ndio hivyo. Mpaka kuna sehemu unaona Class ameingia karibu kabisa, ile hapa kati haitumiki. Yaani akija kuinuka anakuta Class tayari kashaondoka.
Ushaondoka.
Anaambiwa tembea, tembea. Tembea. Kwa kweli utulivu wa mzee Kinyogoli kwenye kona ukiuangalia, sijui kama Nasibu mnakuwaga na makocha wa namna hiyo. Wengi hapa nawaona wanapanda, makocha wanakuwa wanapiga kelele, lakini ana utulivu tu, anasema neno moja anakuachia.
Kabisa.
Hii ni hazina kubwa sana hii. Huyu mzee takriban miaka 75 kama sikosei, lakini bado yuko katika ubora wake, akili inafanya kazi.
Naam.
Utajiuliza anaangalia ngumi kila saa wapi, yuko YouTube huyu. Na ukiangalia Ibrahim Class. Unajua wakati mwingine unakuwa paka speechless, unawaachia watazamaji waangalie kinachoendelea, usiwachanganye na sauti, lakini ngumi inatembea, imepigwa right hiyo combination ambayo imemfanya Chino atulie.
Yeah.
Ameruhusu ngumi nyingi sana Chino. Yaani kama wanakwenda hivi bila mtu kudondoka, bila kufanya nini. Chino shughuli yake tayari ndogo.
Nasibu
Bado umakini upo mwingi sana kwa Class, umakini upo mwingi sana kwa Chino. Ni pambano ambalo la vuta nikuvute, ni pambano ambalo lina umakini mwingi. Class analinda kile alichokitafuta muda wote, na Chino kuna kitu ambacho anakitafuta ambacho anaona kabisa kwa muda huu kashachelewa, ila anakitafuta kwa udi na uvumba. Na Class sasa hivi yupo kwa ajili ya kulinda kile ambacho alichokitafuta muda wote.
anachokitafuta inatakiwa kwamba akikipata basi Class asiinuke, awe kama Mexico.
Ushindi wa Chino hapa nauona kama ni knockout kwa sababu aliruhusu panchi nyingi, triple nyingi ambazo ziligusa kwake.
Mzee Kinyogoli umemwona pale, nitamani wamrudishe pale, ungemwona alichokuwa anakifanya.
Naam.
Yani bado yuko fit. Raundi ya 10. Raundi ya 10 na ya mwisho. Chino sasa atajifungua kabisa. Chino anakata ringi. Yale ndo maneno ya Class yale na Chino ameumuka. Prime Class jab yake haijalala, haijapoa. Hapa tumesema kuna vingoma kutoka wapi na wapi?
Tabata na Mbezi.
Hivi Tabata na Mbezi si yote kwa Ibra hivi?
Ibra siku hizi anaishi Tabata.
Kaondoka Mbezi tena.
Naona alikuwa Tabata muda mwingi.
Kwake ni nyumbani pale mjini kwake Tabata kwao.
Ndio kwao Tabata. Naam.
Mbezi amejenga.
Kimara anakaa.
Kimara mbele
Kimara. Kwa sio Mbezi kabisa.
ni Kimara.
Ni Kimara. Wakati Chino anatokea Mbezi kabisa, Mbezi mwisho.
Hii ndio sababu ambayo nimeona leo hii tukapata message ile ya Faraji Asas kwa sababu Ibrahim anatoka Iringa.
Naam. Nice combination.
Anatokea Iringa. Na ndio maana nikakwambia kwamba tunakaribia kuona mechi kubwa ya kimataifa Iringa.
Naam, ni jambo jema.
Ulishakwenda Iringa?
Ya kwenda.
Au umepita?
Shapita. Nice combination. Naona hiyo
Chino ni kama kakubali.
combination punching ya Ibra imekuwa ikimlazimisha Chino kuwa kwenye defense zaidi.
Ni kama vile ameamua sasa. Wewe ulikuwa unataka kupigana namna hii, ngoja nikuonyeshe.
Nice combination.
Ibrahim Class anaonyesha kwamba ngumi na boxing vitu viwili tofauti. Anapiga punching bag Ibrahim Class. Anapiga bag. Chino amekuwa kama punching bag. Ibra anajifanyia anavyotaka. Chino anagusa moja, Ibra anagusa nne. Chino anagusa moja, Ibra nne.
Nice combination. Nice combination.
Anapiga tena nyingine, Chino kapata moja, lingekubali ili kotakota.
Boxing katika ubora wake, Pato. Boxing katika ubora wake.
Kabisa. Baada ya hapa tutasikia maneno na uzuri, haya maneno yatakuwa kwenye ulingo. Ibrahim Class kafanya anachokipata. Ibrahim Class amemaliza ngumi yake akiwa na nembo yake ya Just Fit, akionyesha sijachukuliwa bure, sijapata endorsement ya bure, sijavalishwa bure. Kile ninachokifanya kinafanya watu wanipe endorsement. Ibrahim Class ameonyesha kile ambacho tumekuwa tukitaka siku zote kwamba kama bondia huko wa nyumbani unanitaka.
Naam.